على كل شيء قدير. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب حزاننا يا رب العالمين. اللهم انفعنا بالقرآن واهدنا بالقرآن وسهل أمورنا بالقرآن واحرسنا بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن واغفر موتانا بالقرآن وأصلح ذات بيننا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. Inshallah, siku yetu ya leo hii ambayo ni siku mpya iliyomo katika mwaka wa 1447 Hijria, sawa na 2026 Miladia, tutaianza leo mwanzo wa juzu ya 11 katika Suratu Tauba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya'tadhiruna ilaykum idha raja'tum ilayhim qul la ta'tadhiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum wa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu 'anhum fa'aridu 'anhum innahum rijs wa ma'wahum jahannam jazaa'an bima kanu yaksibun. Yahlifuna lakum litardaw 'anhum fa in tardaw 'anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin. Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasulih wallahu alimun hakim. Uhusiano wa aya zetu hizi za leo na zile ambazo zimetangulia mwaka jana, aya hizi bado zinaelezea katika jambo la wanafiki, wale ambapo wamehalifu kuelekea katika vita, na vita hivyo ilikuwa ni vita vya Tabuk. Waliporudi nyuma kutokwenda vitani, basi walifikiria kwamba Waislamu wanaenda kule kutupa roho zao bila kurudi mtu. Lakini tu baada ya kusikia Waislamu wameenda kupigana jihadi na tayari wanarudi nyumbani, hapo wakaanza kutoa nyudhuru za unafiki na uongo, ambapo wanafiki wameyapanga mengi sana kufanyia Uislamu. Katika mipango yao pia ikiwemo kujenga msikiti ambao unajulikana Masjid Dirar. Msikiti huu waliwasisi kwa ajili ya lengo kuangamiza Uislamu na kumwangamiza kiongozi wa Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhamira zao akadhihirisha, na Mtume akawaamrisha baadhi ya masahaba wakaenda kutia moto msikiti.
Akatwambia, ya'tadhiruna ilaykum idha raja'tum, wanakupeni udhuru pindipo mtakaporudi katika vita vya Tabuk. Safari yenu hii mkirudi tu, basi wao wanakupeni udhuru. Udhuru gani huo? Kwamba walikuwa na hili na lile, hawakuweza kwenda katika vita. Qul, waambie Muhammad, la ta'tadhiru, musitoe udhuru. Kwa nini? Lan nu'mina lakum, wallahi hatutokuaminini daima. Lan maana yake ni harfi ambayo inakanusha kutokuwezekana jambo hili katu katu. Qul, waambie Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la ta'tadhiru, musitoe udhuru, udhuru wenu msiudhirishe kwetu. Lan nu'mina lakum, hatutokuaminini kwa yale mnayoyazungumza. Kwa nini tusikuaminini? Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kutupa habari kwa yale yote mliyodhamiria ndani ya nafsi zenu. Qad nabba'ana Allah, hakika Mwenyezi Mungu amekwisha kutupa habari, ametujulisha min akhbarikum, zile habari zenu, hali zenu zote ambazo mnadhamiria katika nafsi zenu. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, na hivi karibuni Mwenyezi Mungu na mjumbe wake matendo yenu atayaona. Wapi atayaona? Pale ambapo nyinyi mtaanza kufariki au mtakumbwa na majanga. Je, hivi mtatubia unafiki wenu au mtasimama nao? Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa siri na dhahiri, Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye hakijifichi chochote katika nafsi yako. Kila ambacho unakidhamiria Mwenyezi Mungu anakijua, utakachokidhamiria Mwenyezi Mungu anakijua. Maana yake wewe nia yako tu ndani ya nafsi yako, maneno ambayo unazungumza nafsi yako, basi tayari Mwenyezi Mungu ameshaanza kuhukumu. Wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mjumbe wake hivi karibuni ataelewa matendo yenu. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha mtarejeshwa kwa yule mjuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum, ukirejeshwa huko yeye atakupeni habari, atakujulisheni bima kuntum ta'malun, kwa yale yote mliokuwa mkifanya. Mlikuwa mnaapa viapo vya uongo, atakwambieni. Mlikuwa mnafanya matendo ya haramu, atakwambieni. Sayahlifuna billahi lakum, watakuwapieni kwa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi kutokana na ule unafiki wao. Idha nqalabtum ilaihim, pindipo mnaporejea kwao, zimeenda na roho mkarudi na roho, basi watakuwapieni kwa Mwenyezi Mungu. Kiapo hicho kina faida gani? Lituridu anhum, ili muwasamehe yale waliyofanya, mpate kuyapuuza, muhisi hawajafanya jambo. Basi wakifika wakati huo, fa'aridu anhum, wapuuzeni hao, wala msiwajali katika habari zao, waacheni tu wafanye mambo yao, kwa sababu wanakuambieni kwamba wao walikuwa na nyudhuru, wamezuiliwa na moja na mbili, ili mupate kuwasamehe, muhisi kwamba ni kweli, lakini nyinyi wapuuzeni.
Wapuuze. Innahum rijsun, kwa sababu wao ni najis. Kafiri ni najis, hata tufanye nao biashara, hata tule nao, hata manake tufanye kila muamala, lakini anabakia kwa nani? Najis. Kwani katika madhhabu ya Imamu Shafi'i mbwa ni najis, lakini inajuzu kufanya nini? Kumwindia pilipo ambapo utampa mafunzo, unajisi wake hauondoki. Lakini sheria inasema mbwa mkimfundisha vizuri, nendeni naye katika masasi, akikamata kile ambacho anakamata, kuona yeye kafiri atabakia kwa nani? Ni najis. Hata aoge awe vizuri, kwa sababu najis haiondoki kwa kuoga najisi hii. Hii inaitwa najis hukumia, sio ainia. Ainia ni ambayo inatoka tunaiona kwa macho yetu, lakini najis hukumia ni ile ambayo sheria imehukumu kwamba huyu ni najis. Kafiri asiukamate msahafu. Wafanya biashara hapa wauza vijuzu mitaani, kafiri usije ukampa kijuzu akakamata, ni haramu, kwa sababu yeye ni najis. Msikiti asiuguse, ni najis mpaka atoe shahada. Ingawa ulimwengu sasa hivi umekuja na kitu, kwa sababu kuna watu wanaitwa ahlul maslaha. Maanake kuna mashehe sasa hivi fatwa zao wanazitoa, wanasema hili ina maslaha. Maslaha kwa nani? Kwa sababu kwake yeye. Lakini sheria haiangalii maslaha yako. Sheria kwanza tunaangalia, je, imeruhusu haijaruhusu? Ndipo nakutia makafiri wanaingia ndani ya Kaaba, wanapokelewa vizuri tu, ni haramu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, sayahlifuna billahi lakum, watakuapieni kwa Mwenyezi Mungu hao wanafiki, idha nqalabtum ilayhi, ndipo mnaporudi kwenda kwao, mmerudi hamjambo na roho zenu, basi watakuapieni. Lakini kiapo hicho lengo lao ni nini? Lituridu anhum, ili mupate kuwasamehe kwa yale ambao wameyafanya. Lakini fa'aridu anhum, Mwenyezi Mungu anasema wakija na kiapo hicho wapuuzeni, wala msiwajali. Wakhalluhum wa makhtaru li anfusihim, wacheni na chaguzi za nafsi zao, min alkufri wan nifaq, kutokana na ukafiri na unafiki. Innahum rijsun, kwa sababu wao ni uchafu, ni najis. Atambia kwamba innahum kalqadari lilkhubthi batinihim, ni kama kwamba uchafu uliokuwa ndani ya nafsi zao. Wa ma'wahum jahannam, na mwisho wao shukio lao ni moto wa jahannam, mafikio yao makaribisho yao ni jahannam. Jazaan bima kanu yaksibun, hayo ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyachuma hapa tulipo. Leo katika maisha yako hapa, ima utaishi wewe ni tahara, ima utaishi wewe ni najis. Hata ujitakase kwa ulimi wako, kwa sababu kuna watu wanachukulia sheria ya Mwenyezi Mungu ndimi zao wakafanya ndio sheria. La, sheria ipo inasubiri ifanywe kazi. Hata ukibabaisha babaisha. Mwenyezi Mungu akatwambia, yahlifuna lakum, wanakuwapieni hao, litarlau anhum, ili muwaridhie, muwape radhi zenu. Manake wao hawakwenda katika vita, wanakuja na viapo, muwaridhie, muone kama ni kweli. Lakini fa in tallau anhum, kama mtachukua hatua za kuwaridhia hao, fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, eleweni kwamba Mola wenu yeye hawaridhii katu watu mafasiki. Yahlifuna lakum litardaw anhum, wanakuapieni ili mpate kuwaridhia kwa yale ambao wameyafanya, muone kwamba ni kweli, ni uhalisia mzuri, lakini Fa in tardaw anhu, kama nyinyi mtakhalifu sasa, muone huruma na kuwaridhia, fa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yarda anil qawmi alfasiqin, hawaridhii watu mafasiki. Hasa mtu ambaye Mwenyezi Mungu hajamridhia, wewe unachukua hatua ya kufanya maslaha ya kumridhia, wewe ni mtu gani? Ni hatari kubwa sana. Al-Arab, mabedui. Tukisema bedui ni wale washamba wa Kiarabu. Kuna Waarabu wa mjini na Waarabu wa mashamba. Ulimwengu mzima ndivyo ilivyo, kuna watu wa mjini, watu wa mashamba. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqa, mabedui ni wenye ukafiri mkubwa zaidi na unafiki, wamezidi kabisa, kwa sababu roho zao ni kavu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wanaambiwa kwamba ni wachache wa kuona watu wa kheri. Wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli, na pia hawa ni wa mbele mwanzo, manake ni wa mwanzo, ni wa mbele kutokuyafahamu ile mipaka aliyoteremsha Mwenyezi Mungu kwa mjumbe wake. Wa ajdar, na ni wa mbele wa mwanzo, alla ya'lamu hududa ma anzala Allah, kutokuifahamu mipaka ya yale ambayo Mwenyezi Mungu ateremsha ala rasuli, kwa mjumbe wake. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye ilmu na pia ni mwenye hikma katika mambo yake. Wa min al-a'rab, na wako mabedui, man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, wale ambao wanayafanya yale wanaoyatoa kwamba ni hasara. Wayatarabbasu bikum ad-dawair, na ukusubirieni nyinyi mpate msiba. Kwa wako watu wa shamba wakiambiwa watoe, basi hujifanya wale wanaoyatoa watapata hasara. Halafu kwa wale ambao wanatoa wanawaendea wanasema, subirini mtapata msiba, msitoe. Kwa wakawa wanasubirisha wale ambao wanatoa kusema kwamba nyinyi mtakutwa na misiba mikubwa kwa sababu mnatoa tu. Alaihim dairatu saw, ni juu yao mzunguko wa mabaya, adhabu ya Mwenyezi Mungu itawaangukia hao, na adhabu yale ambao wanazuia itakuwa mara mbili. Adhabu ya kwanza Mwenyezi Mungu mkoje hapa hapa duniani kile alichokuwa nacho. Adhabu ya pili siku ya Kiyama, kile ambacho kakizuia Mwenyezi Mungu atakigeuza kuwa ni masahani ya moto wa Jahannam. Fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum, watazungushiwa nyusoni na migongoni, alafu wataambiwa hadha ma kanastum li anfusikum, haya ndio ambao nyinyi mmearundika wenyewe kwa nafsi zenu. Bado nakupeni wasia, wenye uwezo wa kutoa zaka, ole wao. Mwenyezi Mungu ameapa atazichukua mali yako. Sasa wewe jifanye mwema, anayekujifanye huna, umtazame fulani hajatoa na mimi sitoe, kitakachokuja mimi ni hasara. Tuangalie ndugu zetu wale hai waliofariki, wangapi walikuwa nazo sasa hivi hawana. Mmepeleleza kulikuwa kuna nini ndani yake? Kwanza mmoja amezuia haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kile ambao utoe si chako. Wewe kama ni mfanya biashara, anapokuja mtu kununua kitu, katika kuuziana Mmoja katika mawili yanatokea. Anawezekana mtu kakupa akanunua kitu 500, akakupa shilingi 1000 akasahau akaenda zake, humjui anatoka wapi. Ehe, pesa ile ya nani? Kaja mtu kanunua, bana wewe nataka tikiti, kamuuzie 1500, kakupa 2000, kapote fedha ya nani? Ah, nazidishiwa si yako. Ile fedha Mwenyezi Mungu kaita uchafu. Uchafu ule mwisho wa mwaka ufanye nini? Utolewe, wapewe wachafu wasio kitu. Watu aina nane wanakuwa kitu kile. Maanake hii ndio inapokuja. Sasa we haya yote huyaoni, unaambiwa toa zaka, unaanza kubebaisha, ame sijafika, kwani fulani, kwani hatoi. Sasa elewa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala